Jina naitwa Mchungaji Peter Nyamani, ni mwangalizi wa section ya Tarime Magharibi. Mpaka sasa tulianza tukiwa na makanisa 6 na sasa tuna makanisa 12 katika section yetu. Napo tumekuwa na malengo makubwa ambayo tumefungua makanisa na sasa tuna makanisa 12 ambayo yametupelekea kuomba kukatwa section ya Tarime Magharibi kuwa section 2, ambapo makao makuu imetukubalia kukata section na sasa tuna section 2, Tarime Magharibi yenyewe na Tarime mjini A. Kwa hiyo ni malengo ambayo tunamshukuru Mungu kwa mwaka mitatu ambayo imepita, na sasa ni mwaka wa 4 wa 2024 ambayo tunamuomba bado Mungu aendelee kutufanikisha pia hata katika section hii mpya ambayo mimi tena ndio mwangalizi. Na mshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake, kwa sababu bila yeye sisi hatuwezi.
Vipi kwa upande wa ongezeko la washirika katika section yako?
Aha, na washirika wanaongezeka kwa mwitikio mkubwa, maana tulianza na wachache lakini sasa wanaendelea kuongezeka. Tunamshukuru Mungu kwa hilo pia, na tunayo malengo makubwa kwenye huu mwaka mpya ambao ni mwaka wa 2024, na sisi na kamati yetu tendaji tunamshukuru Mungu maana ndio anayetufanikisha.
Na kwa upande wa wachungaji mwitikio ukoje?
Aha, kwa upande wa wachungaji pia wamejipanga kwa ajili pia ya kufungua makanisa na kufanya pia juhudi ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, semina pamoja na mikutano. Ndio malengo ambayo tunayo kwenye huu mwaka wa 2024.
Nini sasa wito wako kama mwangalizi wa section hii katika kipindi hiki cha mwaka huu wa 2024?
Kwenye malengo na matarajio ya mwaka huu ni kuleta uamsho mkubwa kwenye section yetu ya Tarime Magharibi. Isitoshe pia katika mkoa wetu wa Mara ambao ulionekana kuwa mgumu, lakini sasa namwamini Mungu kuwa tutatenda makuu.
Wito wako sasa kwa wachungaji na washirika wote wa section yako?
Wito ni kwamba tuendelee kushikamana na kutenda kazi pamoja, maana palipo na umoja halishindikani jambo.